Habari za siku hii ya leo mtazamaji, popote pale ulipo, na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Leo tunaongea na wewe juu ya masuala ya msingi ambayo msingi wake sasa zaidi unaweza ukajengwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko naye mwenyekiti wa kamati ya Bunge tena ya kudumu, hii inaitwa kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Nape Nnauye. Karibu sana katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana, nashukuru sana.
Naamini nimetamka vizuri jina lako Nnauye.
Kabisa kabisa.
Maana wengi huwa wanatamka Nnauye na
Tena umeitamka kama Makonde.
Makonde kabisa. Hawa wanataja jina gani kumbe Nnauye? Naam, mwenyekiti, wiki hii mmefanya ziara, lakini vile vile mmetembelea miradi mbalimbali. Tutakuja kuizungumzia hiyo, lakini kwanza kabla ya hapo natambulishe, mimi naitwa Ephraim Kibonde na karibu katika Maisha ni Nyumba. Kaa pamoja nasi, tutakuwa naye mheshimiwa mwenyekiti, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza kwa ufupi watekelezaji wa haya yote yanayotoka bungeni ambao wanasimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Tutakuwa naye baadaye. Karibu tuwe sote. Shirika la Nyumba la Taifa linakuletea mradi wa Raha Leo Commercial Complex ulioko katika manispaa ya Mtwara. Mradi huu upo karibu na maeneo mengi muhimu kama vile uwanja wa ndege, kituo cha mabasi cha mkoa, hospitali ya mkoa Ligula, bandari na mradi wa nyumba za makazi Shangani. Uwepo wa mradi wa Raha Leo Commercial Complex karibu na makazi mapya ya Raha Leo umeongeza chachu kubwa kabisa kibiashara. Mradi huu umepangiliwa vizuri ukiwa na sehemu mbalimbali za kibiashara kama vile huduma za kibenki, sehemu za ATM, maofisi, sehemu za migahawa, supermarket, maduka na kumbi za burudani. Hii ni fursa pekee kwa Mtanzania kuweza kupata sehemu kwa ajili ya kufanya biashara au shughuli za kiofisi kwenye jengo kubwa zuri na la kisasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi 0754444333 au tembelea tovuti www.nhctz.com. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, Maisha ni Nyumba ndio kwanza inaanza. Tuko naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Nape Nnauye. Wiki hii mmefanya ziara katika miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia na miradi na mipango mingine ambayo inaendelea katika Wizara ya Ardhi. Lakini twende moja kwa moja kwanza kwenye Shirika la Nyumba ambalo tuliangalia katika Maisha ni Nyumba. Nini kilipelekea mkafanya ziara hii na nini ambacho mmekiona na unaweza kuwaambia mwananchi anayekuangalia sasa, Shirika la Nyumba tunapozungumza leo linasimama wapi?
Wakati tukipitia ripoti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi ya utekelezaji wa majukumu yake kwa mwaka 2017-18 na mapendekezo ya 2018-19, tulipopitia ile ripoti kuliibuka mjadala juu ya utendaji wa Shirika la Nyumba, na hasa baada ya kuona misukosuko iliyotokea kwamba kuna uongozi umesimamishwa, bodi imevunjwa. Kwa hiyo hili likawafanya wabunge waseme kuna nini hapa? Tukaitaka serikali ilete ripoti maalum juu ya utendaji wa Shirika la Nyumba. Ripoti maalum ikaletwa, tukaipitia siku nzima, siku mbili, tukaipitia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wabunge wakaguswa sana na ripoti ambayo ilionyesha utofauti mkubwa uliopo kati ya kinachosemwa mtaani na hali halisi. Na kwenye ile ripoti kulikuwa na ushahidi mkubwa sana wa ukaguzi wa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ambao mara zote ameonyesha kwamba hali iko shwari. Sasa baada ya ripoti ile na mambo mle makubwa, kwa mfano kulikuwa na maneno yanasema thamani ya Shirika la Nyumba ni ndogo ukilinganisha na madeni. Tukakuta wamekopa 8% tu ya wanachotakiwa kukopa. Sasa tukasema kwa nini kuna kelele nyingi? Kwa hiyo tulipoipitia tukasema pamoja na kuipitia ripoti iliyoandikwa, nadhani vizuri tuende site tukaangalie hali ilivyo. Kwa hiyo ndio chanzo cha kufunga hii safari, kwamba kulikuwa na maneno, ikaletwa ripoti ambayo kwa kweli nikiri ni ripoti nzuri, ilitushangaza kwa uzuri wake. Tukasema basi ni vizuri tuende tukaone haya yaliyoandikwa yapo yanaendeleaje. Ndio sasa tukafunga safari ya kuja na kuona miradi mbalimbali inayoendelezwa. Kulikuwa na maeneo wanadai miradi imesimama, tumeenda tumeshuhudia mafundi wapo na wanaendelea na kazi. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa msingi wa ziara.
Haya yote yanaendelea mwananchi, na kama anavyozungumza mtaani kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumza juu ya hilo.
Leo tuna Mtanzania ambaye tayari mwingine ameshanunua nyumba wakati nyumba mradi inaendelea, mwingine anatamani anunue nyumba. Wewe mwenyekiti wa kamati ya bunge unamwambia nini yule ambaye hivi sasa labda ameanza kupata hofu kutokana na hiyo?
Kwanza niseme mimi kama mwenyekiti wa kamati ambayo inawakilisha bunge ambalo ni kikao cha wananchi, niwahakikishie kwamba shirika la nyumba liko salama. Kwa tulichokiona, tulichoambiwa na tulichokishuhudia kwa macho yetu, shirika la nyumba liko salama, miradi yake iko salama, na kama kuna watu wanajipanga, wamejipanga, wana kazi, wana biashara wanataka wafanye na shirika hili, mi nadhani ni mahali sahihi pa kuwekeza, kwa sababu kwanza ni shirika la umma la kwetu, lakini ukiangalia shirika hili lilipotoka 2010 mpaka hapa, hakuna namna unaweza kutiwa mashaka na utendaji wa shirika hili. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na sioni namna mbele kwamba shirika hili litayumba. Hapana. Ninaamini kwa msingi walioujenga sasa, ninaweza kukiri kwamba msingi uliojengwa ni imara mno, hauruhusu shirika hili kuyumba kwa namna yoyote ile. Mimi matumaini yangu ni kwamba shirika hili litaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama ni imani kwa shirika, mimi nadhani watu wanapaswa kuwa na imani zaidi kuliko walionayo. Matumaini yangu ninaiona sekta ya nyumba ikiwa sekta bora kabisa. Tumeshuhudia mitaa, baadhi ya mitaa ambayo imebadilika kabisa sura zake kwa sababu ya kazi nzuri ya shirika la nyumba. Ukianzia Morocco pale kwenda mbele mpaka Victoria, ukiangalia hali ilivyobadilika pale ni kwa sababu ya kazi nzuri ya shirika la nyumba. Tunaiona Tanzania mpya mikononi mwa shirika la nyumba la taifa. Kwa hiyo ninataka kuwahamasisha kwamba shirika la nyumba liko salama, tuendelee kufanya nalo kazi.
Baadhi ya mambo ambayo uligusia ni kuhusiana na moja ya mambo ya kuweka imani katika kila taasisi, hususan taasisi za fedha, inakuwa ni katika masuala mazima ambayo nani anaongoza shirika linakwendaje. Naamini maneno mengi yamekuja kwa sababu ya pale juu kwamba nini kinaendelea hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Na kauli yako tulisikia mambo katika vyombo vingine vya habari, labda ungerudia tena kueleza kwamba nini ungeitaka labda serikali kufanya ili vyombo hivi ambavyo vinatoa fedha vikaweka imani.
La kwanza kubwa, baada ya kusikia kelele hizi, tulipoamua kuingia ndani kupitia taarifa mbalimbali za shirika la nyumba kutoka serikalini, kamati ya bunge kwa niaba ya bunge ikawa na ushauri ufuatao. La kwanza tukasema, kwanza nadhani ni vizuri serikali ikakamilisha mchakato wa sera ya nyumba, sababu hili ni la msingi sana. Utasimamia sekta nzima ya nyumba, lakini pia utalisaidia shirika. Hii ya kwanza. Na watu wakishaona pana sera wanajua pana mwelekeo fulani. Kwa hiyo hii itaongeza imani ya wadau ambao wanashirikiana na shirika la nyumba. Lakini ya pili tukasema kwamba pamekuwa na huu mgogoro wa kiuongozi ambao baada ya kuona hatudhani kama ni mkubwa kama unavyosemwa. Mimi nadhani ni mgogoro ambao unakuzwa zaidi na maneno kuliko hali halisi, kwa sababu shirika halijatetereka, halijayumba. Lakini tukiruhusu maneno haya yakaendelea kukuza mgogoro, kwanza tutalisumbua shirika ambalo linafanya vizuri katika mashirika ya umma, linafanya vizuri, hili linafanya vizuri. Lakini ya pili, tutapoteza imani ya wadau wanaoshirikiana na shirika. Kwa hiyo tukaitaka serikali imalize huu mgogoro mapema na imalize kwa namna ambayo itajenga imani. Kama watu wamelisaidia shirika likafika hapa, maneno madogo madogo yasitufikishe mahali tukasahau kabisa juhudi zao mbalimbali walizozifanya. Kwa hiyo tukadhani ni vizuri serikali itumie taratibu za kisheria taratibu za kiutawala kulimaliza hili jambo liishe ili shirika letu lisonge mbele. Lakini tukasema pia yako maeneo ambayo yana changamoto. Kwa mfano, kumekuwepo na lugha ya makazi ya bei nafuu, nyumba za bei nafuu, lakini ukienda unakuta bado bei yake iko juu, na kumekuwa na mapendekezo ya shirika la nyumba lenyewe, lakini mapendekezo ya bunge kama wawakilishi wa wananchi kwamba serikali iangalie baadhi ya maeneo ya tozo zake. Kwa mfano, leo tunatoza kodi vifaa vya ujenzi, lakini pia hiyo nyumba ikijengwa na National Housing bado nayo inatozwa kodi. Lakini ukipiga hesabu, na wao walituonyesha, ukipunguza baadhi ya tozo, baadhi ya kodi, tunaweza ukakata gharama kwa asilimia kubwa sana. Mna mahali wanasema inaweza ikapungua kwa zaidi ya milioni 100 ikaondoka. Na hapa patajenga hiyo trust. Najua iko hoja wanasema ukiwapunguzia shirika la nyumba peke yake wengine itakuwaje, lakini tusisahau tumewapa dhamana hiyo hawa. Kwa hiyo kama ukimpa hiyo dhamana, si vibaya ukimpunguzia ili afanye vizuri zaidi. Na mimi naamini lengo ni kuwafanya Watanzania wawe na makazi bora, wawe na maisha mazuri, wawe na maeneo mazuri ya kuishi. Sasa kama lengo ni hilo na tumejikita kwao hao Watanzania wazalendo ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawana uwezo wa kupata fedha hizo za kununua makazi ya bei kubwa, basi si vibaya tukitoa upendeleo fulani kwa shirika la nyumba la taifa. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tulidhani yakishughulikiwa kwanza yatasaidia kujenga imani kubwa ya wadau na vyombo, na hasa vyombo vya fedha kwa shirika letu la nyumba, lakini pia itaongeza uwezo wao. Lakini pia kwenye ile sera, kwenye sera na sheria mbalimbali zikiangaliwa vizuri, tuone hata namna mamlaka ndogo ndogo kule chini, halmashauri na maeneo mengine, watengenezewe utaratibu wa kuwa na mandatory ya kushirikiana na shirika la nyumba. Isiachwe tu huru hivi, kwa sababu shirika ukishalipa dhamana, then watengenezee namna ambayo unawaunganisha na watu wa maeneo mengine kufanya kazi, hata kama ni kwa lazima, ili tuone namna ambavyo shirika hili litafanya vizuri. Kwa sababu mwanzoni pale lilipoanzishwa na Mwalimu miaka ya 60 lilipewa mamlaka hiyo. Ndio maana utakuta nchi nzima ukienda utakuta unaambiwa hizi nyumba zilikuwa za National Housing, hizi nyumba zilikuwa za National Housing. Kwa hiyo tutafute namna ambayo tutatengeneza mfumo wa kisheria, isiwe ni matakwa ya mtu, iwe ni mfumo wa kisheria kushughulika na kushirikiana na shirika la nyumba la taifa.
Labda nikarudi tena katika maswali mawili ambayo ningetaka. Moja la sera umezungumzia.
Ndio.
Unaposema sera imekuwa tumeizungumza kwa kutoka Mwalimu alipokuwepo, lakini haijakuwepo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninyi ni viongozi vijana. Serikali ya awamu ya 5 sasa hivi imekuja, tulikuwa tunawaza kwenda Dodoma, tumesuasua ikaamua tunaenda Dodoma, tumeenda Dodoma. Kamati yako ya bunge unawaambia nini mwananchi anayekuangalia sasa kwamba kuhusiana na sera hii, je, itaweza patikana katika kipindi hiki cha miaka hii mitano hii ya uongozi huu au miaka 10 itakapokuwa ikikamilika?
Kwanza sio mitano, bahati nzuri kama ulivyosema tulikuwa na mjadala mkali sana na tukauliza serikali kwa nini hili jambo halijaisha. Bahati nzuri wamefanya commitment kwamba mwaka huu wa fedha sera hii itapatikana. Wamefanya commitment, kamati imefuatilia tumeishia wapi, mmekwamia wapi, wametuonyesha walipofika, na kwa pale walipofika, kwa sababu wako level ya juu sana, level zilizobaki ni kidogo mno kiasi kwamba kwa time frame ya mwaka huu wa fedha inawezekana. Na sisi ndio ahadi yao, na kazi yetu sisi kama kamati ya bunge ni kuwabana kuhakikisha ahadi waliotuahidi, na tumemwambia Mheshimiwa Waziri ahadi hii akaiweke bungeni wakati anasoma bajeti yake, ili tuwe na uwezo wa kumbana kwamba umetuahidi ndani ya bunge, umewaahidi wa Tanzania kwamba hii sera itakamilika katika kipindi hichi. Kwa hiyo this time moja ya jambo ambalo linatia matumaini kwamba tutakuwa na time frame ya kukamilika kwa sera hii, na tunaamini katika mwaka huu wa fedha hili jambo litaisha.
Na katika sera hii naamini pia kwamba masuala mazima ya nyumba za gharama nafuu hupeleka sheria ndogo ndogo za kuweza kuwabana halmashauri na taasisi za umma kushirikiana na shirika la nyumba katika kuboresha makazi, lakini kupata nyumba za gharama nafuu itawezekana pia.
Yes, kwa sababu sera ni lengo pana. Lengo pana mnalifikiaje? Mnatengeneza namna ya kulifikia. Namna ya kulifikia ndio utungaji wa hizi sheria, na tunaamini kwamba watahusishwa wadau wengi zaidi katika kutoa maoni yao juu ya sheria iweje, ikaeje. Wito wangu kwa Watanzania, serikali itakapokuja Kutaka maoni yenu. Ni vizuri watu wakajitokeza wakatoa maoni. Tuna shida sisi hapa, unakwenda kutafuta maoni watu hawatoi. Sheria ikishatungwa wanasema hii sheria mbaya. Wakati wa kutoa maoni inakuwa tabu. Kwa hiyo naamini serikali itakapokwenda ikitaka maoni watu watatoa maoni yao na tutapata sheria nzuri.
Nape Nnauye, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Asante kwa muda wenu pia, nashukuru. Asante sana.
Shirika la Nyumba la Taifa linakuletea mradi wa Raha Leo Commercial Complex ulioko katika manispaa ya Mtwara. Mradi huu upo karibu na maeneo mengi muhimu kama vile uwanja wa ndege, kituo cha mabasi cha mkoa, hospitali ya mkoa Ligula, bandari na mradi wa nyumba za makazi Shangani. Uwepo wa mradi wa Raha Leo Commercial Complex karibu na makazi mapya ya Raha Leo umeongeza chachu kubwa kabisa kibiashara. Mradi huu umepangiliwa vizuri ukiwa na sehemu mbalimbali za kibiashara kama vile huduma za kibenki, sehemu za ATM, maofisi, sehemu za migahawa, supermarket, maduka na kumbi za burudani. Hii ni fursa pekee kwa Mtanzania kuweza kupata sehemu kwa ajili ya kufanya biashara au shughuli za kiofisi kwenye jengo kubwa zuri na la kisasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi 0754444333 au tembelea tovuti www.nhctz.com. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi ni Maisha ni Nyumba. Tunaendelea kuzungumza na wewe juu ya Maisha ni Nyumba. Msimamizi wa haya yote katika nchi hii ya Tanzania inahusiana na sera nzima ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Tuko naye katika Maisha ni Nyumba. Mheshimiwa, karibu sana katika Maisha ni Nyumba.
Thank you. Asante sana.
Wiki hii umepata ugeni kutoka kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Labda kwa kifupi ukatueleza, umetembelea miradi ya shirika la nyumba, lakini pia umepitia miradi kama vile ya ILMS, ule mradi ambao unashirikiana na Integrated Land Management na mfumo mpya wa kutawala ardhi. Nini ambacho kamati imekifanya, wizara imeshirikiana na kamati, mtakuwa mnapeleka bungeni na mwananchi akafaidika kwa hilo?
Ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba wizara sasa inapitia mabadiliko makubwa ya kimfumo na ya uendeshaji. Tunahama kutoka kwenye analogia kwenda kwenye digitali, hasa katika uendeshaji wa shughuli za wizara za ardhi. Sasa Mheshimiwa Spika ameunda kamati mpya za bunge. Tunayo kamati mpya inayotusimamia kule bungeni. Kwa ushauriano na Mheshimiwa Spika nilimuomba na wabunge wenyewe waliomba kwamba yapo mambo ambayo wanaweza kuyasoma kwenye karatasi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tufanye mazungumzo Dodoma, lakini tutoke Dodoma tuje huku Dar es Salaam, tuje tuone mifano ya kazi hizo zinazotekelezwa na wizara. Kwa hiyo nilichukua jukumu kumuomba Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika namshukuru sana kwamba alikubali kuwapa kibali cha kuja kujifunza kuona. Maana mambo kama haya watu wamezoea kujifunza Uganda, kujifunza Nigeria, kujifunza nchi nyingine, lakini yanafanyika hapa hapa Dar es Salaam, na serikali hii ya awamu ya 5 inagharimia mambo haya. Kwa hiyo amekubali Mheshimiwa Spika, ndo kamati sasa imekuja kwa ziara ya siku mbili kujifunza ili kulinganisha yale maandishi ya utekelezaji na vitendo vinavyoendelea. Kwa hiyo tumewaleta hapa Dar es Salaam kwa mambo mawili. Kwanza, waangalie kwa mifano kazi ambazo zinafanywa na Shirika la Nyumba la Taifa. Wanasema Shirika la Nyumba liko hoi, lakini nafurahi kwamba jana wenyewe wametoa taarifa kwamba walichokisikia wanacho maneno ya minong'ono ya mitaani ni tofauti na vitendo. Shirika hili ni shirika la mfano kati ya mashirika ya umma yanayofanya vizuri, yanayopata faida, yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria na yanayofuata kanuni zote za uendeshaji. Na majengo na miradi yote ya kupangisha, ya kujenga nyumba za gharama nafuu, nyumba za biashara, wanatekeleza vizuri. Ndio maana jana shirika chini ya management, kaimu mkurugenzi mkuu na wenzake wamewapeleka kwenda kuangalia baadhi ya majengo yanayojengwa pale kwenye mtaa wa Moroko. Wamefurahi sana. Kwa hiyo tulikuwa na malengo maalum ya kuleta kamati hapa kuja kushuhudia kazi mbalimbali zinazofanywa ili waweze kushuhudia. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumeshirikiana vizuri, wamefurahi kuona kwamba shirika la nyumba linaendeshwa vizuri na linafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo itatusaidia sisi kwamba pengine, kwa sababu sasa tunaingia kwenye kamati ya budget, tunaingia kwenye bunge la budget, tusingependa sisi kama serikali tuendelee kubishana na hawa wanaotusimamia wabunge. Tusingependa kama serikali tuwe na mambo tunayajua sisi tu alafu wabunge hawayajui, kwa sababu hatuna jambo la siri tunafanya.
Na Mheshimiwa Rais anafanya mambo haya waziwazi, anataka tufanye waziwazi, hakuna sababu ya kufichana. Kwa sababu hawa ni wabunge na wengi wabunge wote sisi ni wabunge na tunajua utaratibu. Serikali ya awamu ya tano tunataka kuendesha mambo kwa uwazi. Kwa hiyo tulifikiri hakuna sababu ya kufichana. Tunayajua sisi, tumewaambia waje, wameomba waje kuona. Kwa sababu tungewazuia wasije kuona wangesema tunaficha jambo fulani. Hakuna sababu. Hakuna sababu sisi na wabunge kuzungumza lugha tofauti. Kwa hiyo tunashukuru wameona kazi mbalimbali za vitendo zinazofanywa na shirika la nyumba. Sasa wamepata taarifa zote, ripoti zote wamepata, wameelekezwa miradi yote kwa inayotekelezwa katika nchi hii, na sasa wameona kwa vitendo kazi, hasa physically kazi inayofanywa. Ushauri ambao wameusema, ambao na mimi nilikuwa nausema siku zote, kwenye nyumba za gharama nafuu. Wamesema tujitahidi shirika la nyumba kuwa na nyumba za gharama nafuu kweli kweli. Kwa hiyo tunataka shirika la nyumba liongoze waendelezaji miliki wote kwa kuwa na nyumba ambayo ni kweli kabisa ya gharama nafuu. Yaani nyumba inayojengwa na shirika la nyumba ya gharama nafuu iwe ni ya mfano kwa ubora na kwa bei na kwa kuhimilika, ili asishindwe na muendelezaji mwingine kwamba mimi nimemshinda National Housing kwa kujenga nyumba bora zaidi na ya gharama nafuu. Shirika la nyumba lazima lijitokeze mbele kujenga nyumba ya gharama nafuu. Na tungependa wasijali sana faida katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, kwa sababu faida kubwa wanaipata kwenye miradi ya biashara kama hii ya Morocco na mingine ya mijini. Tunataka ile faida waje kufidia hawa wanyonge maskini kwa kuwajengea nyumba za gharama nafuu. Na maagizo yangu siku zote, shirika la nyumba liongoze katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, nyumba halisi za gharama nafuu kwa ubora na kwa bei na kwa thamani yake.
Shirika la Nyumba la Taifa linakuletea mradi wa Raha Leo Commercial Complex ulioko katika manispaa ya Mtwara. Mradi huu upo karibu na maeneo mengi muhimu kama vile uwanja wa ndege, kituo cha mabasi cha mkoa, hospitali ya mkoa Ligula, bandari na mradi wa nyumba za makazi Shangani. Uwepo wa mradi wa Raha Leo Commercial Complex karibu na makazi mapya ya Raha Leo umeongeza chachu kubwa kabisa kibiashara. Mradi huu umepangiliwa vizuri ukiwa na sehemu mbalimbali za kibiashara kama vile huduma za kibenki, sehemu za ATM, maofisi, sehemu za migahawa, supermarket, maduka na kumbi za burudani. Hii ni fursa pekee kwa Mtanzania kuweza kupata sehemu kwa ajili ya kufanya biashara au shughuli za kiofisi kwenye jengo kubwa zuri na la kisasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi 0754444333 au tembelea tovuti www.nhctz.com. Umezungumzia sera ya nyumba. Naamini moja vitu ambavyo Watanzania wanasubiri kwa hamu sana.
Ndio.
Kuna taarifa ambazo ziko chini ya kwamba inakuja.
Ndio.
Labda unaweza wewe ukiwa ni mwenye waziri
Tunakamilisha hivi sasa maandalizi ya sera ya nyumba. Tumepata local experts wazuri kutoka chuo cha ardhi. Tumeshatengeneza first draft, tunaipitia pitia. Mungu akipenda pengine mwaka huu tunaweza kuwa na sera ya nyumba sambamba na marekebisho ya sera ya ardhi. Kwa hiyo mambo ya sera yote yatakamilika. Tunarekebisha sera zote. Tunatunga na kurekebisha sera zote. Tunarekebisha sera, tunaipitia upya sera ya ardhi, lakini tunaziangalia sera ya nyumba na makazi. Hayo yote yanafanyika mwaka huu. Kwa hiyo mfumo wa sera, Mungu akipenda mwaka huu tutakuwa tumekamilisha yote. Lakini pia tunaangalia, tunatunga sheria nyingine ya waendelezaji miliki. Waendelezaji miliki ambao wako wengi sasa hivi. Na wako wengi waendelezaji miliki kama National Housing, wajenzi wa kuuza nyumba, ndani yake kuna middleman, wale madalali, mabrokers. Sasa wengine wana heshima, wamesomea kazi hizo, wengine makanjanja wanaingia hapo. Serikali haipati, watu wamefungua ofisi kwenye simu na hivi, serikali haipati mapato. Mtu anafanya transaction anauza mali ya bilioni 10, lakini serikali haimjui, hapati hela. Kwa hiyo tunarekebisha, tunatengeneza mfumo wa kisheria wa masuala yote ya uendelezaji miliki, ubadilishanaji wao mpaka uuzaji wao. Na katika chombo hicho tunataka kufanya registration ya properties zote. Nchi hii ukiniuliza mimi waziri wa nyumba tuna nyumba ngapi hata Dar es Salaam siwezi kujua. Hata halmashauri yoyote ya wilaya uiulize ina nyumba gani ndani ya eneo lake, haina takwimu. Takwimu tulizo nazo tu watoza kodi wanapotoza property tax. Ndio wamefanya fanya hivi kwa ujanja ujanja, lakini ziko chache. Ndio maana Mheshimiwa Rais alisema wakadirieni tu kiwango cha chini wananchi maskini walipe. Kwa hiyo chombo hiki kitasajili nyumba zote, kwa sababu sisi ndio tunaotoa plot ya kujenga. Sisi serikali ndio tunaotoa michoro, tunaothibitisha michoro, building permit. Tunayo kila sababu ya kuwa na record na inventory na data za nyumba na majengo yanayojengwa katika kila mji. Kwa hiyo tunatengeneza sheria ya kuunda chombo fulani ambacho kitasimamia ujenzi wa majengo yote haya ya kibiashara, uendelezaji miliki kwa ujumla wake wote na shughuli zinazoambatana na hizo na biashara zake zote. Kwa hiyo mambo haya yote yanafanyika. Lakini la pili ambalo kamati ilikuja kujifunza ni mfumo wa kuhama kutoka matumizi ya karatasi kwenda electronic kwenye masuala yote ya ardhi. Sisi Wizara ya Ardhi tuna idara nyingi ambazo tumezikasimu mpaka kwenye halmashauri za usimamizi wa ardhi. Tuna idara ya kupanga, kupima, kumilikisha, valuation na idara nyingi. Lakini idara hizi kila moja ilikuwa na kamfumo kake. Na kamfumo haka ka idara moja hakawezi kusomwa na mfumo mwingine. Kwa hiyo sasa tumefanya integration, yani tumetengeneza mfumo ambao utajisoma wote, shughuli zote za ardhi zitasomwa katika mfumo mmoja. Maana yake ni nini? Shughuli zote zilizokuwa zinafanywa kwa kuandika kwenye makaratasi, kwenye ramani, kwenye michoro na kuwekwa na kuendelea kutumika na kusoma, sasa zote zimenyonywa, zinaingizwa kwenye mtandao. Halafu mtu yoyote yule atakuwa na uwezo wa kusoma, na atakayekuwa na uwezo ni yule anayetakiwa kuzisoma. Sio sasa kwenye faili kila mtu anaweza akachomoa faili, hata asiyekuwa na shida nalo akaliona. Tumekuwa na upotevu mkubwa sana wa rasilimali za watu, viwanja. Watu wamediriki hata kuchukua mafaili na kuyachoma. Akitamani eneo fulani anakwenda kuchukua mafaili, anachoma taarifa zote, michoro yote ya eneo lile, ili angalau anajua ukipoteza kumbukumbu za kwenye mafaili, maanake alternative eneo hilo lipangwe, lipimwe upya. Sasa ukipanga na kupimwa upya na ulishapanga na ukauzia watu wengine ile ardhi, maanake wale haki yao imekufa. Temptation hizi zimekuwa nyingi sana kwa watendaji wetu na huwezi kuzizuia kwa sababu ardhi ina thamani. Kwa hiyo tunataka tuondoe yote haya ulaghai huu na wizi huu, utapeli utapeli kwenye ardhi. Tumekuja na mfumo sasa ambao utahifadhi data zote zinazosimamia ardhi na transaction zote mpaka usajili, mortgages na kila kitu kwenye mfumo. Tumeanzia wilaya ya Ubungo na Kinondoni. Kwa hiyo tumewaleta kamati hapa waje washuhudie wenyewe shughuli zinazofanywa na kituo hiki.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akiongea nasi katika Maisha ni Nyumba. Naomba nikupe neno moja zuri. Nilipata nafasi ya kutembelea kwenye ofisi ya ILMS na kuona jinsi gani ambavyo mabadiliko yanavyokwenda. Siku moja tutamuomba Mheshimiwa Waziri atupe fursa ya video, picha tuweze kuona na kuonyesha kazi inafanyika pale ndani. Kwa macho mimi nimeona ni kweli kwa baada ya muda utakuwa unatumia barcode. Ukiingia kwenye simu yako unajua hiki ni kiwanja changu, kama mahali fulani, kama mahali fulani. Kikiguswa na mtu unajua kwamba kuna mtu anataka kuingia kwenye ardhi yako mara moja. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa nasi katika Maisha ni Nyumba.
Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana Maisha ni Nyumba. Asante.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo. Shirika la Nyumba la Taifa linakuletea mradi wa Rahaleo Commercial Complex ulioko katika manispaa ya Mtwara. Mradi huu upo karibu na maeneo mengi muhimu kama vile uwanja wa ndege, kituo cha mabasi cha mkoa, hospitali ya mkoa Ligula, bandari na mradi wa nyumba za makazi Shangani. Uwepo wa mradi wa Rahaleo Commercial Complex karibu na makazi mapya ya Rahaleo umeongeza chachu kubwa kabisa kibiashara. Mradi huu umepangiliwa vizuri ukiwa na sehemu mbalimbali za kibiashara kama vile huduma za kibenki, sehemu za ATM, maofisi, sehemu za migahawa, supermarket, maduka na kumbi za burudani.
Hii ni fursa pekee kwa Mtanzania kuweza kupata sehemu kwa ajili ya kufanya biashara au shughuli za kiofisi kwenye jengo kubwa zuri na la kisasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi 0754444333 au tembelea tovuti www.nhctz.